As you are before you.
Na furaha kukaa mbele zenu tena siku ya leo. Ni siku nyingine nzuri ambayo Mungu ameifanya kwetu sisi. Amen. Bwana Yesu anawapenda na mimi nawapenda pia. Amen. Na kila sababu ya kumshukuru Mungu kwa ajili ya neema hii aliyonipa. Na mshukuru pia baba yangu wa kiroho Prophet Sanga kwa kuwa ameona ni vyema nisimame mbele yenu tena usiku wa leo. Amen. Basi tuenda mbele za Mungu kuomba kabla sijasema neno la Mungu. Baba, katika jina la Yesu Kristo, Mungu Mwenyezi, Baba wa rehema, Baba wa upendo, nakuja mbele zako leo, jioni ya leo, katika jina la Bwana wangu Yesu Kristo, nikinyenyekea mbele zako, nikiomba rehema na fadhili zako zikawe pamoja nami. Umeniita ukanisimamisha mahali hapa kwa kusudi lako. Ninaomba Roho Mtakatifu unitumie kama upendavyo, nami najiweka wakfu kwako tena usiku wa leo, mwili wangu, nafsi na roho yangu, tamalaki katika maisha yangu. Mimi sijui kitu chochote, lakini naamini Roho Mtakatifu utanitumia kama upendavyo, na utukufu wote ukarudi kwako Mungu uliyetuumba, katika jina la Bwana wangu Yesu Kristo, amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Leo tutajifunza kuhusu habari njema za Bwana wetu Yesu Kristo. Tukisema habari njema tunamaanisha Injili ya Yesu Kristo. Yesu Kristo ndiyo habari njema. Kuzaliwa kwake, kufa kwake na kufufuka kwake. Hiyo ndio habari njema. Amen. Amen. Kwa hiyo tutapita kwenye maandiko kutuonyesha hiyo habari njema ni nini. Kama nilivyosema, Injili ya Bwana wetu Yesu Kristo ndiyo habari njema. Na Injili kiini chake kikubwa ni habari ya wokovu, kwamba Yesu Kristo alikuja ulimwenguni ili sisi tupate kuokolewa kutoka katika dhambi. Amen. Tupate kuokolewa kutoka katika dhambi. Kwa hiyo hakuna kazi nyingine yote Yesu alikuja kuifanya hapa duniani zaidi ya kuokoa ulimwengu. Tunajua sisi sote kutokana na maandiko kwamba Adam ambaye ndio Adam baba yetu katika mwili, ambaye ndio alikuwa Adam wa kwanza, alianguka katika dhambi. Mungu hakumkusudia Adam akae katika dhambi, lakini yeye alikuwa hiari yake mwenyewe aliamua kuanguka, kwa sababu mtu anapoanguka katika dhambi ni kwa hiari yake mwenyewe. Amen. Ni kwa hiari yake mwenyewe, hakuna anayemlazimisha kuanguka. Ndio maana Mungu akatupa sisi wanadamu uwezo wa kuchagua. Akamwambia Adam, mwanangu, nimekupa miti yote katika bustani ya Eden ule, lakini matunda ya mti wa ujuzi wa mema na mabaya usile, kwa sababu ukila utakufa. Lakini Adam akamsikiliza mke wake Eva na akala lile tunda. Alipokula akafa. Alikufa katika roho, ingawaje katika mwili tulikuwa tunamuona bado anatembea hapa duniani. Amen. Alikufa. Ilimbidi Mungu afanye kazi ya ziada. Kazi ya ziada kwa sababu Mungu watu wote aliwaumba kwa mfano wake na kwa kusudi lake ili wawe ushirika na yeye. Na kwa sababu hiyo Mungu wanadamu wote ni wa kwake. Hakuna mwanadamu ambaye sio wa kwake. Ni wa kwake na anakusudia arudi kwake. Anakusudia mwanadamu, kila mwanadamu arudi katika ufalme wa Mungu, kwa sababu hayo ndio mapenzi ya Mungu. Tukisoma kwenye maandiko anasema apendezwe na kifo cha mwenye dhambi. Amen. Hiyo ndio iliyombidisha Mungu, na upendo aliokuwa naye kwetu sisi ndio uliombidisha Mungu amtume mwanae Bwana yetu Yesu Kristo aje afe, azichukue dhambi zetu ili sisi tupate kuhesabiwa haki na kurudi tena katika ufalme wake kwa njia ya wokovu. Amen. Kwa njia ya wokovu. Na hiyo ndio habari njema ambayo Mungu anataka sisi wanadamu tuijue kwamba tunaishi kwa ajili ya nini. Tunaishi ili tuieneze hii habari njema kwa watu wote, ili watu wote wapate kuokolewa, warudi kwa Bwana wetu Yesu Kristo, ili saa ya kutwaliwa kwao waweze kwenda kwa Baba mbinguni. Amen. Amen. Sasa tukisoma kitabu kile cha Wakolosai mlango wa kwanza mstari wa 14, nitasoma kama ilivyoandikwa. Neno la Mungu linasema hivi: ambaye katika yeye tunao ukombozi, yaani msamaha wa dhambi.
Katika yeye, ukisoma hapa nyuma zaidi anasema hivi, anasema naye alituokoa katika nguvu za giza, akatuhamisha na kutuingiza katika ufalme wa mwana wa pendo lake. Mstari wa 13. Wa 14 anasema ambaye katika yeye tunao ukombozi, yaani msamaha wa dhambi. Yesu Kristo alikuja ili tupate wokovu, ukombozi ambao unatuletea sisi msamaha wa dhambi. Amen. Tunajua kabisa kulingana na neno la Mungu na hata sisi wenyewe tukijichunguza mioyo yetu na matendo yetu jinsi tunavyoishi, tunatambua kila siku tunatenda dhambi. Hakuna mwanadamu ambaye hatendi dhambi. Kila siku tunatenda dhambi. Ndio maana kila siku inabidi tutubu mbele za Mungu. Inabidi tunyenyekee mbele za Mungu kuomba toba ili Mungu aweze kutusamehe na kuturudisha katika ufalme wake. Na ndio maana akamtuma mwanae pekee Yesu Kristo ili aje amwage damu yake itutakase, tuhesabie haki ya kuitwa watoto wa Mungu tena. Kwa hiyo sisi kama watoto wa Mungu inatupasa kufanya toba kila wakati. Tukisoma kitabu kile cha Warumi mlango wa 3 mstari wa 23, neno la Mungu linasema hivi: kwa sababu wote wamefanya dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu. Mungu akisema wote wamefanya dhambi, maanake ni wote. Kama mtu anaitwa ni mwanadamu, wote wametenda dhambi. Ndio maana tunaambiwa kuna ile dhambi ya asili ambayo hata mtoto akizaliwa leo anayo dhambi. Amen. Anayo dhambi. Kwa sababu dhambi unapotenda tayari dhambi ilikuwa ndani yako. Umeona? Unapotenda ni matunda ya dhambi, lakini dhambi ilikuwa tayari iko ndani yako. Ile dhambi ndio inayofanya wewe utende matendo ya dhambi. Ndio maana hapa neno la Mungu linasema kwamba wote wametenda dhambi. Akisema wote, manake ni wanadamu wote wametenda dhambi. Na kwa sababu hiyo ndio maana Bwana wetu Yesu Kristo akaja hapa ulimwenguni. Amen. Yesu alikuja kwa ajili ya kutengeneza njia, njia ya kuweza kwenda kwa Baba, kwa sababu ile njia ilishaharibiwa na Adam baba yetu, Adamu wa kwanza alishaiharibu njia. Yesu yeye ndiyo njia ya kwenda kwa Baba. Sasa mtu huwezi kuijua njia mpaka uonyeshwe njia. Ndio maana tunaambiwa habari njema za wokovu. Anakuja kuwaelezea wanadamu jinsi ya kurudi kwa Baba, jinsi ya kurudi kwa Baba. Na sisi akatupa agizo tuendelee kuhubiri Injili ili watu waweze kurudi kwa Baba. Amen. Tukisoma neno la Mungu kwenye kile kitabu cha Yohana mlango wa 3 mstari wa 16, tunaambiwa kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Kila mtu amwaminie Yesu Kristo anatakiwa asipotee, bali awe na uzima wa milele. Uzima wa milele ambao umo ndani yake yeye mwenyewe Yesu Kristo, ambaye yuko ndani ya Baba. Kwa sababu Baba ndio huo uzima. Ndio maana anasema yeye ndio njia. Usipopita katika njia ya Yesu huwezi kuona uzima wa milele. Amen. Tukisome tena kitabu cha Petro wa kwanza mlango wa 2 mstari wa 24. Anasema ili tukiwa wafu kwa mambo ya dhambi tuweze kuwa hai kwa mambo ya haki. Yesu ndo anayetufanya sisi tuwe hai, kwa sababu yeye ndio huo uhai wenyewe. Uhai na Yesu huwezi kutofautisha. Ndio maana mahali pengine utakuta amesema kwamba mimi ninao uwezo wa kuutoa uhai wangu mwenyewe na ninao uwezo wa kuutoa tena, kwa sababu uhai ndio yeye mwenyewe. Tunaambiwa alisulubiwa msalabani akafa, lakini Yesu hakuuawa, alikufa mwenyewe. Aliutoa uhai wake mwenyewe na akautoa tena pale msalabani. Aliutoa uhai wake, akaenda kuzimu, akautoa tena, akarudi duniani, kwa sababu uhai ndio yeye mwenyewe. Amen. Ndio maana hapa anasema kwamba yeye mwenyewe alichukua dhambi zetu katika mwili wake juu ya mti, ili tukiwa wafu kwa mambo ya dhambi tuweze kuwa hai kwa mambo ya haki. Yeye ndio anayetufanyisha tuwe hai. Tukishakuwa hai, tunakuwa hai katika haki, kwa sababu uhai ni Mungu mwenyewe, haki ni Mungu mwenyewe. Yaani ukisema haki hauwezi kutofautisha haki na Mungu, huwezi kutofautisha uhai na Mungu. Ukisema uhai ni Mungu mwenyewe, ukisema haki ni Mungu mwenyewe. Yeye ndio hiyo haki. Na ndio maana mtu yote anayetenda haki inamaanisha Mungu yuko pamoja naye. Amen. Ukitenda haki maana yake Mungu yuko pamoja naye.
Ndio maana Mungu anapendezwa na mtu anayetenda nini? Haki. Amen. Sasa mimi nikaweka somo langu kwamba kuna mambo matatu yanayohusu habari njema. Kwanza ni tunatakiwa tujue kuhusu kuzaliwa kwa Kristo Yesu, lakini kuzaliwa kwake sio tu ni habari njema, lakini inaonyesha jinsi alivyokuja hapa ulimwenguni. Alafu baada ya kuzaliwa akafa. Alivyokufa akafufuka. Alivyofufuka akatuachia sisi agizo kwamba mtu hawezi kwenda kwa Baba ila kwa njia ya nani? Kwa njia ya mimi. Kwa hiyo ili uweze kwenda kwa Baba kwa njia ya Yesu, lazima ujue Yesu alizaliwa, na alivyozaliwa alizaliwaje, alipokufa ilikuwaje akafa, na alipofufuka kitu gani kimefanyika katika ulimwengu wa roho na wa mwili. Amen. Tukitaka kujifunza kuhusu kuzaliwa kwa Yesu, nyinyi wote mnajua, lakini ni vizuri pia tukapita kwenye maandiko. Amen. Tusome kitabu kile cha Luka mstari wa 26 mpaka 35. Tutasoma kama ilivyoandikwa. Neno la Mungu linasema hivi. Mwezi wa sita malaika Gabrieli alitumwa na Mungu kwenda mpaka mji wa Galilaya, jina lake Nazareti, kwa mwanamwali bikira aliyekuwa ameposwa na mtu jina lake Yusufu wa mbari ya Daudi, na jina lake bikira huyo ni Mariamu. Akaingia nyumbani kwake akasema, "Salamu aliyepewa neema, Bwana yu pamoja nawe." Naye akafadhaika sana kwa ajili ya maneno yale, akawaza moyoni, salamu hii ni ya namna gani? Malaika akamwambia, usiogope Mariamu, kwa maana umepata neema kwa Mungu. Tazama, utachukua mimba na kuzaa mtoto mwanamume, na jina lake utamwita Yesu. Huyo atakuwa mkuu, ataitwa mwana wa aliye juu, na Bwana Mungu atampa kiti cha enzi cha Daudi baba yake. Ataimiliki nyumba ya Yakobo hata milele, na ufalme wake utakuwa hauna mwisho. Mariamu akamwambia malaika, litakuwaje neno hili nami sijui mume? Malaika akajibu akamwambia, Roho Mtakatifu atakujilia juu yako na nguvu zake aliye juu zitakufunika kama kivuli. Kwa sababu hiyo, hicho kitakachozaliwa kitaitwa kitakatifu, mwana wa Mungu. Bikira Mariamu alipewa neno, neno lile alipewa na malaika. Tumesoma hapa malaika Gabrieli alitumwa na Mungu aende akawaseme na Mariamu kwa habari ya kupata ujauzito na kwa habari ya kumzaa Bwana yetu Yesu Kristo. Tunaambiwa Mariamu alikuwa hamjui mume, hamjui mwanamume, lakini akaambiwa utapata mimba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Lile neno lililotamkwa juu ya Mariamu lilifanyika kwa sababu neno la Mungu linafanyika kuwa hai na kutenda kazi kupitia Roho Mtakatifu. Kwa hiyo neno lile lililotamkwa juu ya Mariamu, Roho Mtakatifu aka step in kwenda ku make sure kwamba lile neno linatimia. Ndio maana hata sisi tunaambiwa mtu ataishi kwa maneno ya kinywa chake. Utakachosema kikiwa chema, Roho Mtakatifu ana step in kwenda kukifanya kiwe hai. Ukisema kilicho kiovu, Roho Mtakatifu hafanyi kitu, ila shetani ana step in kwenda kufanya kile kilicho kiovu. Amen. Kwa hiyo neno lililotamkwa kwa Mariamu ndilo lililoumba Yesu Kristo ndani ya tumbo la Mariamu. Ndio maana tunaambiwa Yesu Kristo hakuwa na asili yoyote ile ya 100% ya kibinadamu. Yeye alipita katika tumbo la mwanadamu. Ni neno lililofanyika mwili likakaa kwetu. Neno lililoingia ndani ya tumbo la Mariamu likafanyika mwili, tukaona amezaliwa mtoto, lakini yule mtoto alikuwa ni mtoto ambaye ni neno. Amen. Ni neno la Mungu. Na neno la Mungu tunajua ndio uzima. Amen. Neno la Mungu ndio uhai. Ndio maana huwezi kuliua neno. Tunaambiwa yote yatapita, lakini neno lake halitapita kamwe. Kwa sababu gani? Neno ndio uhai. Na wewe ukilishika neno la Mungu utakuwa hai ndani ya neno. Kama Yesu alivyotuambia, maneno yangu yakiwa ndani yenu nanyi mkiwa ndani yangu, ombeni lolote nanyi mtapata. Kwa hiyo nguvu ya kufanya chochote ni neno. Amen. Kwa hiyo Yesu Kristo alizaliwa kwa njia hiyo ambayo Mungu ilimpendeza kumleta katika ulimwengu kwa njia ya neno ili afanyike mwili akae kwetu. Hakuwa na asili ile ya damu ya kibinadamu. Damu yake ilikuwa ni damu takatifu kwa sababu ilikuwa ni damu ya neno la Mungu. Amen. Ndio maana ukisema neno la Mungu, ukitumia damu ya Yesu, ukitumia jina la Yesu, ni kitu nguvu ile ile inatenda kazi, kwa sababu huwezi kuvitofautisha. Amen.
Sasa tukisoma Yohana mlango wa kwanza mstari ule wa kwanza na wa 14, Injili ya Yohana, tunazungumzia habari za kuzaliwa kwa Yesu Kristo, yaani Yesu Kristo ni nani? Mstari wa kwanza Injili ya Yohana na wa 14, mstari wa kwanza unasema hivi: hapo mwanzo kulikuwa na neno, naye neno alikuwako kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Ndio huyo Bwana wetu Yesu Kristo. 14 anasema hivi, naye neno alifanyika mwili akakaa kwetu, nasi tukauona utukufu wake, utukufu kama mwana pekee atokaye kwa Baba, amejaa neema na kweli. Amen. Huyu neno alifanyika mwili akakaa kwetu, nasi tukauona utukufu wake. Utukufu maana yake kufunuliwa kwake. Kufunuliwa kwake, alifunuliwa kama nani? Alifunuliwa kama mwana pekee atokaye kwa Baba. Kwa hiyo tulivyomuona, tulimuona ni mtoto amezaliwa Bethlehem. Mwana amezaliwa wapi? Bethlehem. Lakini alikuwa ni neno. Amen. Alikuwa ni neno. Yesu Kristo alikuwa ni neno aliyezaliwa kama mwana pekee atokaye kwa Baba. Utukufu wake ulifunuliwa kwetu kama mwana pekee atokaye kwa Baba. Amen. Yesu Kristo pamoja na kwamba alizaliwa katika neno, alikuwa anaonekana kama mwanadamu, yeye alikuwa Mungu mkamilifu. Hii tunaipata katika Wakolosai mlango wa 2 mstari wa 9. Mstari wa 9 unasema hivi: maana katika yeye unakaa utimilifu wote wa Mungu kwa jinsi ya kimwili. Narudia kusema, anasema hivi, maana katika yeye unakaa utimilifu wote wa Mungu kwa jinsi ya kimwili. Ndani yake Yesu Kristo unakaa utimilifu wote wa Mungu kwa jinsi ya kimwili. Tunapomwona Yesu kwa jinsi ya kimwili, lakini ndani yake uko utimilifu wote, utimilifu wote wa Mungu. Amen. Uko utimilifu wote wa Mungu ndani ya Kristo Yesu. Lakini sisi tunamuona kwa jinsi ya mwili. Ndio maana wale waliomsulubisha walikuwa wanajua wanamsulubisha mwanadamu kama mwanadamu aliyekamilika katika wanadamu. Lakini Yesu Kristo alikuwa ni mtimilifu katika uungu wote wote. Ndio maana hata kwenye maandiko mahali pengine anasema kwamba aliyeniona mimi amemwona Baba. Baba tunamwita ni Mungu. Yesu Kristo naye tunapaswa kumuita ni Mungu kwa sababu utimilifu wote wa Mungu uko ndani yake. Amen. Utimilifu wote wa Mungu uko ndani ya Bwana yetu Yesu Kristo. Kwa nini Yesu alitumika kwenda kuchukua dhambi za wanadamu? Yeye alitumika kwa sababu Mungu alitaka kitu ambacho hakina doa wala mawaa, kwa sababu alishasema hakuna kitu chenye doa wala mawaa kitakachoingia mbinguni. Kwa hiyo ilibidi lazima Yesu, yani atakayekomboa ulimwengu, lazima awe mtakatifu. Awe mtakatifu, kitu ambacho kimekaa katika utakatifu. Nitangulia kuambia mwanzo kwamba hakuna mwanadamu aliye mkamilifu. Sisi wote tumetenda dhambi. Ndio maana hata mtoto akizaliwa leo kule tulikotoka, kama ni Roman Anglican, sijui Lutheran, tunasema mtoto mdogo anabatizwa, si ndio? Tunambatiza kwa ajili gani? Wanasema wanabatiza ili nini? Kuondoa ile dhambi ya asili, si ndio? Ndio mafundisho tuliokuwa tunapewa huko. Sasa sijui kama inaondoka kweli ama haiondoki, lakini kwa imani watu wanajua kwamba inaondoka. Kwa nini wambatize ili dhambi ya asili itoke? Kwa sababu wanajua huyu amezaliwa, hajui hata kusema baba wala mama, lakini wanajua dhambi imo ndani yake. Amen. Sasa Yesu kwa utakatifu wake ndio maana ameweza kuja yeye kuokoa ulimwengu. Tukisoma kile kitabu cha Petro wa kwanza mlango ule wa 2 mstari wa 22, neno linasema hivi: yeye hakutenda dhambi wala hila haikuonekana kinywani mwake. Yesu Kristo, yeye hakutenda dhambi wala hila haikuonekana kinywani mwake. Sisi kama wanadamu tunawezekana tukawa na hila kinywani mwetu. Tunawezekana tukazitenda zile dhambi ambazo tumeorodheshewa kwamba tusizitende, lakini pia kuna dhambi zingine ambazo tunazitenda ambazo hazijaandikwa kama amri ya kwanza, amri ya pili, lakini kuna hila kinywani mwetu. Ile hila kinywani mwetu inaweza tufanye sisi tusiwe watakatifu. Amen. Na ndio maana Mungu hakuweza kumchagua mwanadamu kama mwanadamu aweze kuokoa wanadamu wenzake. Alimtuma Musa watoe wana wa Israeli Misri, wakatoka, lakini bado waliendelea. Akapiga Sodoma na Gomora, bado watu wakarudi kwenye dhambi. Akaleta gharika ya Nuhu, bado watu wakarudi kwenye dhambi, kwa sababu mwanadamu kama mwanadamu hawezi kujiokoa mwenyewe ila kwa nguvu ya uweza Wake Mungu aliye hai, na hiyo nguvu iko ndani ya Yesu Kristo. Amen. Hiyo nguvu ya kukufanya wewe uwe mtakatifu iko ndani ya Yesu Kristo. Ndio maana sisi tuliompokea Kristo tunasema sisi ni watakatifu kwa Bwana. Hatui watakatifu kwa sababu ya matendo yetu, tunakuwa watakatifu kwa sababu yeye imempendeza kutuhesabia haki ya kuitwa nani? Watakatifu. Amen. Kwa hiyo hiyo inatuonyesha kwamba kwa nini Yesu aliweza kuzaliwa ili aweze kuja kufanya kitu ambacho cha kuokoa wanadamu kutoka katika dhambi. Katika kusudi hilo hilo, ili tuweze kuoshwa dhambi, tuweze kuhesabiwa kwa kuingia mbinguni, ilibidi damu yake imwagike. Damu ya Yesu Kristo ndio uweza wa kuweza kuosha dhambi. Dhambi lazima zioshwe, zinaoshwa na damu. Amen. Ili tuoshwe kwa damu ya Yesu tuweze kurithi ufalme wa mbinguni. Tukisoma kwenye hii Yohana mlango ule wa kwanza tuliosoma mwanzo, lakini tutasoma mstari ule wa 12. Neno linasema hivi: bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu, ndio wale waliaminio jina lake. Sisi tuliomkiri Kristo tunafanyika kuwa watoto wa Mungu, si kwamba hatukutenda dhambi, lakini Yesu ameamua kuziosha dhambi zetu. Ameziosha dhambi zetu ili sisi tupate kuhesabiwa kuwa watoto wa Mungu. Kwa hiyo kitu cha kwanza katika Injili ya Bwana wetu Yesu Kristo mimi nimeiweka katika kwamba lazima kwanza tujue kwa nini Yesu Kristo amezaliwa. Amen. Kwa hiyo Yesu Kristo alizaliwa kwa kupitia neno. Neno lilitamkwa likafanyika mwili, tukauona utukufu wake kama utukufu wa mwana pekee wa Mungu ambaye yuko hapa duniani, na akaudhihirisha uungu wake kwa matendo mengi ambayo tunaweza tukajifunza kwa somo lingine, lakini sio la leo, jinsi alivyotenda. Uungu wake ulikuwa umekamilika katika matendo yake. Amen. Amen. Sasa pointi ya pili ambayo ya Injili nilisema tujue jinsi ya kufa kwa Bwana wetu Yesu Kristo kwa ajili ya dhambi. Amen. Hiyo iko tukisoma kwenye Warumi 3 mstari wa 23. Neno la Mungu linasema kwa sababu wote wamefanya dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu. Wote wamefanya dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu. Na kwa sababu ya hiyo dhambi ndio Bwana Yesu Kristo amekuja hapa ulimwenguni ili kila mwanadamu aliyetenda dhambi apate kuokolewa. Unaokolewa kwa njia ya kuomba toba, Roho Mtakatifu akusamee makosa yako. Unazitubia dhambi. Ukishazitubia dhambi, Yesu anakuosha kwa damu yake ya thamani. Akishaosha dhambi zako, wewe unahesabiwa kuwa mtoto wa Mungu aliye mtakatifu. Amen. Kwa sababu gani? Mungu alipomuumba mwanadamu alikusudia mwisho wa mwanadamu aweze kwenda kukaa pamoja naye, awe na shirika naye hapa duniani. Shetani alipotupwa huko akaleta dhambi, mwanadamu akafa. Alipokufa, Mungu akawa hawezi kufanya tena fellowship na nani? Na Adam. Na kusudi la Mungu ni kufanya fellowship na mwanadamu, kuwa na ushirika na mwanadamu. Sasa kwa sababu Ibilisi alipewa mamlaka hapa duniani ya kutawala, na ndiye anayetawala mpaka sasa. Ndio maana wanadamu sehemu kubwa wanamtii mfalme wa dunia hii ambaye ni nani? Ni Ibilisi. Na wale wachache ambao wamepatwa na ile injili ya Kristo Yesu wanamwamini Yesu Kristo na kumtii Yesu Kristo kwa sababu ya ile nguvu ya wokovu iliyoko ndani ya damu ya Yesu Kristo inayetutakasa sisi kutoka kwenye dhambi zetu na kufanya sisi kuwa hai kwa Bwana. Amen. Na wakati wa kutolewa kwetu hapa duniani tunaenda kukaa pamoja na Baba. Amen. Kwa sababu hilo ndio kusudi la Mungu. Sio kusudi la Mungu kwamba wewe uwe na ushirika na shetani. Kusudi la Mungu uwe na ushirika na yeye. Na yeye anajua hapa duniani wewe ili uweze kukaa ushirika na yeye ni kitu ambacho kinahitaji nguvu ya ziada ambayo ndiyo nguvu ya wokovu. Lakini lazima atengeneze. Ukisoma kwenye kitabu cha Ufunuo huko ameelezea kutakuwa na Yerusalemu mpya, kwamba wale wote baada ya dunia kuisha watachukuliwa, wataenda kukaa katika ile Yerusalemu mpya. Amen. Kwa hiyo kwa sasa hivi inapasa sisi tumkiri Kristo, tutubu dhambi zetu, turudi tuoshwe na damu ya Yesu, tuweze kwenda kukaa pamoja na Baba mbinguni. Neno la Mungu linasema mshahara wa dhambi ni mauti, katika kitabu cha Warumi 6:23, lakini sitasoma. Warumi mlango wa 6 mstari wa 23 anasema mshahara wa dhambi ni mauti.
Kwa hiyo sisi wote tunaookolewa na Bwana wetu Yesu Kristo kwa njia ya wokovu ambao ni msingi wa kweli wa Injili ya Yesu Kristo Bwana wetu, ametufanyia sisi njia ya kuingia kwa Baba kutoka katika vifungo vya dhambi. Njia ile inakuja kwa kumkiri Kristo na kwa kukaa katika utakatifu, ukifanya toba kila wakati, ili Mungu aweze kukuona wewe kuona msafi na unafaa kukaa katika ufalme wake. Kwa sababu wako wanaomkiri Kristo lakini bado wanarudi tena kugaragara kwenye matope. Ukirudi kule na usipotubu, inamaanisha wewe ukifa unaenda zako motoni, pamoja na kwamba unasema nimemkiri Kristo. Amen. Amen. Kwa hiyo tusome kitabu cha Yohana, Injili ya Yohana mlango ule wa 14 mstari wa 6. Tutasoma kama ilivyoandikwa. Yesu akawaambia, mimi ndimi njia na kweli na uzima, mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi. Amen. Hiyo tumeshaieleza. Na tukisoma tena katika kitabu kile cha Warumi 10 mstari wa 9, anasema kwa sababu hiyo ukimkiri kwa Yesu kwa kinywa chako ya kuwa ni Bwana na kuamini moyoni mwako ya kuwa Mungu alimfufua katika wafu, utaokoka. Kwa sababu hiyo ndiyo kazi Yesu Kristo aliyoifanya pale msalabani alipotoa uhai wake. Aliutoa uhai wake ili kila amwaminie apate wokovu. Wokovu unakuja kwa imani. Imani kwa Kristo Yesu huwezi kuwa nayo mpaka umkiri Kristo kuwa ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Ndio maana nikasema hapa nyuma kidogo kwamba wale wanaobatiza watoto wadogo wakisema kwamba wanaondoa ile dhambi ya asili, sijui kama kweli ile dhambi ya asili inakuwa imeondolewa, kwa sababu nikisoma kwenye andiko hapa ninaona anasema kwamba ukimkiri Kristo kuwa ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako na ukamwamini moyoni mwako. Amen. Kwa hiyo wale watoto wadogo sijui kama wanaweza kumkiri Kristo kuwa ni Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Na kwa sababu hiyo sijaona andiko linalosema hicho kitu, na siwezi kusema kwamba si sahihi, kwa sababu mpaka sasa hivi hakuna mtu anayelijua neno la Mungu kikamilifu. Mpaka tutaondoka hapa duniani, Biblia hii sio kila mtu ameijua kila neno lililoandikwa humo. Ndio maana kila siku tukisoma inakuwa ni surprise kwetu. Ha, kumbe na hapa Mungu amesema hivi, kumbe na hapa Mungu amesema hivi. Kwa hiyo inawezekana liko andiko la namna hiyo, lakini mimi sijaliona. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Alafu tukisoma kitabu kile cha Matendo ya Mitume mlango wa 4 mstari wa 12, neno la Mungu linasema hivi: wala hakuna wokovu katika mwingine awaye yote, kwa maana hapana jina jingine chini ya mbingu alilopewa wanadamu litupasalo sisi kuokolewa kwalo. Hakuna wokovu mwingine. Utafundishwa imani hii na ile nje ya jina la Yesu, nje ya kazi aliyoifanya Bwana wetu Yesu Kristo pale msalabani, hakuna wokovu kulingana na neno la Mungu. Amen. Hakuna wokovu mwingine uwao wote nje ya kazi ya msalaba aliyoifanya Bwana wetu Yesu Kristo. Nikaweka pointi ya tatu kusema kwamba kufufuka kwa Bwana wetu Yesu Kristo ni sehemu ya msingi pia katika habari njema. Unaposema kwa habari njema, huwezi kuacha kuzungumzia habari ya kufufuka Bwana wetu Yesu Kristo. Tukisoma kwenye ile Wakorinto wa kwanza mlango wa 15 mstari wa 54 mpaka wa 57. Nitasoma kama ilivyoandikwa. Basi huu uharibikao utakapovaa kutokuharibika, na huu wa kufa utakapovaa kutokufa, hapo ndipo litakapokuwa lile neno lililoandikwa, mauti imemezwa kwa kushinda. Kuwapi ee mauti kushinda kwako? Uwapi ee mauti uchungu wako? Uchungu wa mauti ni dhambi, na nguvu ya dhambi ni torati. Lakini Mungu na ashukuriwe, atupaye kushinda kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Narudia kusoma. Basi huu uharibikao utakapovaa kutokuharibika, na huu wa kufa utakapovaa kutokufa, hapo ndipo kutakapokuwa lile neno lililoandikwa, mauti imemezwa kwa kushinda. Kuwapi ewe mauti kushinda kwako? Uwapi ewe mauti uchungu wako? Uchungu wa mauti ni dhambi, na nguvu ya dhambi ni torati. Lakini Mungu ashukuriwe, atupaye kushinda kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Yesu Kristo ndiye ametupa kushinda. Alipofufuka kutoka katika wafu, Akasema mimi ninazo funguo za mauti na kuzimu. Amen. Akatupa sisi njia. Akasema, akawatuma wanafunzi wake, akawaambia nendeni mkahubiri Injili. Kila atakayeamini na kuokoka ataingia katika ufalme wa mbinguni. Amen. Hiyo ndio habari njema kwamba Yesu alizaliwa, akafa, akafufuka, akapaa. Hiyo ndio habari njema. Sasa tukiijua hii habari njema, tunao wajibu wa kufanya sisi kama Wakristo. Ndio maana tunajifunza kuhusu habari njema. Tunajifunza kuhusu habari njema ili tuweze kujua jinsi tunavyopaswa kufanya hapa ulimwenguni. Amen.
Amen.
Tumepata msamaha wa dhambi. Tunajua msamaha ule wa dhambi tumeupata kwa imani, kwa kazi aliyoifanya Bwana wetu Yesu Kristo. Tulipotubu tukampokea Bwana wetu Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yetu, ndipo tukahesabiwa haki ya kuitwa wana wa Mungu. Tukisoma kile kitabu cha Ufunuo mlango wa 3 mstari wa 20, Ufunuo, neno linasema hivi: tazama nasimama mlangoni nabisha, mtu akiisikia sauti yangu na kufungua mlango, nitaingia kwake, nami nitakula pamoja naye na yeye pamoja nami. Anasimama mlangoni anabisha, mtu akiisikia sauti yake na kufungua mlango, ataingia kwake, naye atakula pamoja naye na yeye pamoja nami. Hili neno lina siri kubwa sana. Yesu anaposema anasimama mlangoni anabisha, anasimama mlangoni, mlango upi? Kwa sababu Yesu, Mungu ni roho. Amen. Anaposimama kubisha, hasimami kubisha katika mwili, anasimama kubisha katika roho yako. Ndiko Mungu anakotaka kukaa, kwa sababu mawasiliano kati ya Mungu na mwanadamu uko katika roho. Ndio maana sasa unapoenda kumhubiria mtu Injili akiamini anaokoka, lakini ukimwangalia kwa nje yuko vile vile jinsi alivyo. Amen. Yuko jinsi alivyo, lakini roho yake amebadilishwa, amefanana na Kristo. Kinachombadilisha kufanana na Kristo ni lile neno. Amen. Ndio maana anasema mimi nasimama mlangoni nabisha, mtu akisikia sauti yangu na kufungua mlango, nitaingia kwake, nami nitakula pamoja naye na yeye pamoja nami. Anabisha kama nini? Anabisha kama neno. Neno lile la Mungu likiingia ndani likakubadilisha maisha yako, maisha yako yakawa kama neno, ukaliishi neno ambalo ndio Yesu Kristo mwenyewe. Ukishamwamini akakaa ndani yako, maanake ni neno linakaa ndani yako, ukaishi kama neno. Anasema ataingia kwako naye atakula pamoja nawe na wewe pamoja naye. Utakula nini? Yeye Yesu Kristo na wewe mnakula nini pamoja? Yesu Kristo ni neno. Yesu hawezi kula ugali, hawezi kula maharage. Amen. Hawezi kula nyama. Anachokula yeye ni neno. Na wewe unachokula pamoja naye huwezi kula kitu kingine nje ya neno. Neno unalokula ndio manake unakula pamoja naye na yeye pamoja na wewe. Amen. Mnakuwa kitu kimoja. Ndio maana Biblia mahali pengine akasema kwamba nafsi zenu lazima zifanane na nafsi ya Mungu. Nafsi ya Mungu ni neno. Neno la Mungu ndio nafsi yake mwenyewe. Huwezi kufanana na Mungu kama wewe ulijui neno wala uliishi neno. Usipoliishi neno unakuwa nje ya mstari wa Mungu. Kwa hiyo pamoja na kwamba unaweza ukawa umekiri kwamba Kristo ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako, lakini Yesu hawezi kula pamoja na wewe na wala hawezi kukaa pamoja na wewe kwa sababu hauko katika neno. Amen. Ndio maana maneno yenu lazima yafanane na maneno ya Mungu. Anasema vitu vyote duniani vitapita, lakini neno lake halitapita kamwe. Amen. Kwa sababu neno ndio uhai wenyewe. Hakuna mwanadamu anaweza kuishi nje ya neno la Mungu. Amen. Hebu tufungue kitabu cha Tito mlango wa 3 mstari wa 5. Neno linasema hivi: si kwa sababu ya matendo ya haki tuliyotenda sisi, bali kwa rehema yake na kuosha kwa kuzaliwa kwa pili, kwa kufanywa upya na Roho Mtakatifu. Anaposimama mlangoni anabisha. Ukimfungulia mlango anaingia ndani, anakaa ndani yako. Anapoingia ndani yako anakufanya wewe kuoshwa na kuzaliwa kwa pili, kwa kufanywa upya kwa Roho Mtakatifu. Amen. Kwa hiyo tunalo jukumu sisi kama Wakristo kujua kwamba Mungu anataka nini kwetu? Anataka sisi tuhubiri habari njema ili wale wote watakayeamini waweze kumkiri Kristo. Wakishamkiri Kristo, Kristo atakaa pamoja nao, atakula pamoja nao na atawaosha dhambi zao kutoka katika yale makosa yaliyokuwa wanayatenda kila siku. Atawafanya viumbe vipya ndani yake yeye mwenyewe. Amen. Na wakiwa viumbe vipya, Mungu atawawezesha sasa kuishi maisha ya neno. Ndio maana akasema maneno haya yasiondoke kinywani mwako, tafakari usiku na mchana, ndipo utakapofanikiwa na ndipo utakapostawi. Akatupa agizo, akatuambia kwamba hakuna neno lake haliwezi kubadilika kamwe. Yaani yeye ameliinua neno lake juu yake mwenyewe, kwa sababu neno ndio yeye mwenyewe, yaani huwezi kumtofautisha. Amen. Kwa hiyo sisi kama wanadamu tunalo jukumu Mungu ametupa la kwenda kuhubiri Injili. Ndio maana somo hili limekuja kwenu kwa wakati huu, ili tukitoka hapa tuwe wa mawakala wazuri wa kwenda kuhubiri Injili. Yesu Kristo baada ya kufanya ile kazi katika kipindi kile alichokuwepo hapa duniani kama mwanadamu, alipomaliza akatuachia jukumu la kuwahubiria watu Injili. Amen. Hata kabla hajaondoka akiwa na wanafunzi wake, alikaa nao akawafundisha neno kila wakati, akisoma akisema nao neno kwenye mikutano mbalimbali. Baada ya hapo aliwatuma waende wakaifanye kazi. Aliwatuma waende wakaifanye kazi. Waliporudi wakamletea ripoti. Tunaweza tukaona hiyo, mnaweza mkasoma nyewe wenyewe kwenye Yohana, Injili ya Yohana mlango wa 4 mstari wa kwanza mpaka wa 34 na mstari ule wa 39 mpaka wa 42. Yesu aliwatuma wanafunzi wake akawaambia waende wakahubiri. Wakaenda wakaponya wagonjwa, wakatoa pepo, wakafanya nini, waliporudi wakaleta ripoti. Na sisi ametutuma mpaka sasa, anatutuma twende tukafanye hiyo kazi ya kuhubiri Injili. Wewe na mimi tunalo jukumu la kuhubiri Injili. Unaweza ukahubiri Injili kwa namna gani? Kuna namna nyingi ya kuhubiri Injili. Tukiangalia, Mungu ametupa nafasi ya kukutana na watu mbalimbali kwa namna tofauti tofauti. Tunaweza tukakutana na mtu kwenye basi, unaweza kukutana na mtu kwenye kituo cha basi, unaweza kukutana na mtu kwenye hoteli, unaweza kukutana na mtu mahali popote, au unaweza ukakaa tu na mtu, mara mtu akaja hata kwenye ndege au kwenye basi, kokote kule. Ile nafasi Mungu amekupa ni ya kusema habari njema za Kristo Yesu. Amen. Ukisema habari njema za Kristo Yesu, Mungu anakupa wewe credit. Kwa sababu gani? Umeifanya kazi ya Mungu. Amen. Unaifanya kazi ya Mungu na ndio tulichoitiwa. Unaweza ukamwagiza mtu aende kanisani, ukamwambia nenda kanisani, ukamuhimiza. Akienda kanisani atakutana na neno la Mungu akaokoka. Umefanya kazi ya Mungu. Amen. Umehubiri habari njema. Amen. Bwana Yesu alikutana na yule mwanamke Msamaria pale kwenye nini? Kwenye kisima, si ndio cha maji. Akamwambia mwanamke, nipe maji. Yule mwanamke akamwambia hatuwezi kuchangamana si wa Samaria na nani. Lakini Yesu akamwambia ungelijua unayesema naye ungemwambia akupe maji ya uzima unywe. Kwa sababu Yesu ndio alikuwa maji ya uzima. Amen. Ili kwamba ukinywa usife kabisa. Ndipo akampa ule ushuhuda akamwambia wewe, kama anavyotupa prophet hapa baba yetu Prophet Sanga, you hivi na hivi na hivi na hivi kama nabii. Kwa hiyo na Bwana Yesu akampa unabii yule mama. Akamwambia wewe kamlete mume wako hapa. Akasema mimi sina mume. Akamwambia unasema vema. Kwa sababu umekuwa na wanaume au akamtajia idadi, na hata huyu uliokuwa naye sio wa kwako. Akashangaa akasema Bwana Yesu ameniambia kitu kikubwa hivi, amejuaje? Ndipo yule mwanamke akatoka akakimbia mbio. Akakimbia mbio kwenda kuambia wengine, jamani, yuko mtu huku anaweza akatoa unabii akakueleza kila kitu. Kwa hiyo ile ilikuwa ni uinjilishaji ule. Kwa hiyo dadi hapa anaposema, ndio maana watu tunaongezeka kila siku, tunakuja wengi. Kwa sababu unaposikia mtu anakuambia habari zako zote, wewe sasa unasema ngoja nikamwite na yule mwingine kule aje asikie nini zile habari. Anapokuja hapa anakutana na Yesu. Amen. Anaokoka, anageuzwa, anakuwa mtumishi, mtoto wa Mungu. Amen. Kuna nani huyu? Binti mmoja yule ambaye alikuwa ni Myahudi, akawa ameenda ni Shunami, sijui sikumbuki vizuri, Shunami nafikiri. Pale ambapo Naamani alikuwa kama nani, alikuwa ni nani? Naamani alienda kwa Elisha kwenda kuombewa. Yule mtumishi alikuwa anafanya uinjilishaji, alikuwa mtumishi wa ndani. Naamani ana ukoma wake, anahangaika huku na huku hapati matibabu.
Akamwambia, lakini yuko nabii kule Israeli, si ndio? Nenda kule Israeli. Akapewa waraka akampelekea mfalme. Mfalme wa Israeli akakasirika na kuchana jeo lake, akasema unaniambia mimi nije nimponye? Mimi ni nani nimponye? Lakini wakamwambia hapana, yuko nabii huku ndani Israeli, Elisha. Ndo akaenda kule. Alivyorudi, ukisoma hilo neno iliko kwenye Wafalme wa Pili mlango wa 5 mstari wa kwanza mpaka 19. Wafalme wa Pili mlango wa 5 mstari wa kwanza mpaka 19. Ukisoma utakuta kule yule Naamani baada ya kuponywa ule ukoma wake akasema sasa anaamini kwamba Mungu wa Israeli ndio Mungu. Amen. Kwa hiyo unaweza ukafanya uinjilishaji kwa namna tofauti, lakini kinachotakiwa ni kwamba watu wamwamini Yesu Kristo, warudi kwa Kristo. Ndio kusudi la habari njema. Amen. Kusudi la habari njema ni watu warudi kwa Kristo. Kristo hurudi kwake kama unaenda kwake kwa sababu unapenda tu kukaa naye, kwa sababu ukienda kwake unapata wokovu, unasamehewa dhambi, ili mwisho wako uweze kwenda kumwona Baba mbinguni. Amen. Ndilo kusudi la kuja kwa Bwana yetu Yesu Kristo. Tumesoma, tumeona alivyozaliwa, tumeona jinsi alivyokufa, tumeona jinsi alivyofufuka. Kufufuka kwa Kristo ni ushuhuda kwamba yeye ndio huo uhai. Kwa hiyo wewe ukitaka kuwa hai hata milele, maana yake lazima Kristo akae ndani yako. Vinginevyo utakufa katika mwili na bado utakuja kupata kifo kile cha pili, ile mauti ya pili tuliyoambiwa kwenye kitabu cha Ufunuo. Mauti ya pili ipo ambayo ndio kutupwa kwenye jehanamu ya moto. Amen. Kwa hiyo sisi kama watoto wa Mungu tunaletewa somo hili kwa kusudi ili na sisi tuchukue hatua ya kutoka kwenda kuhubiri Injili. Tunao wajibu wa kwenda kuhubiri Injili. Amen. Kuna njia mbalimbali, nimetoa tu sehemu chache. Unao marafiki zako unaweza ukazungumza nao, watu unakutana nao, ndugu zako unaweza ukazungumza nao waweze kurudi kwa Kristo. Mungu hapendezwi na kifo cha mwenye dhambi. Kwa hiyo sisi tunao wajibu wa kufanya uinjilishaji. Amen, watoto wa Mungu. Amen. Kwa kifupi hayo ndio niliokuwa nimeandalia leo. Naamini Roho Mtakatifu amesema na kila mmoja wetu kwa namna tofauti jinsi alivyopendezwa mwenyewe. Kama na mimi pia nimejifunza. Namshukuru Mungu kwa hili neno, litutie nguvu tuweze kwenda kuifanya kazi ya Mungu kama alivyotukusudia. Amen.
Amen.
Basi naomba nimshukuru Mungu kwa ajili ya hili neno. Baba, katika jina la Yesu Kristo, nakushukuru Mungu kwa ajili ya neno hili ambalo umelituma kwetu siku ya leo. Ninaamini Roho Mtakatifu ulikusudia kufanya jambo katikati yetu, ndio maana ukalileta somo hili kwa wakati huu. Nakushukuru kwa sababu ya kila mmoja ambaye amesikia, na naamini Bwana wamepata ufahamu na wataenda kuyafanya yote kwa utukufu wa jina lako. Nami narudisha sifa na utukufu kwako katika jina la Yesu Kristo. Amen.